Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo, ikiwa leo ni Machi 25 mwaka 2023. Somo la leo linasema kaka mkubwa. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 ya 29 na 30. Neno la Mungu linasema, Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kristo anazungumza na kila mwanadamu katika maneno haya, ikiwa wanajua au hawajui. Wote wamechoka na kulemewa na mzigo mzito. Wote wamezidiwa na mizigo ambayo Kristo pekee ndiye anayeweza kuiondoa. Mzigo mzito sana tunaobeba ni mzigo wa dhambi. Kama tungeachwa kuubeba mzigo huu, ungetupondaponda, lakini yeye asiyekuwa na dhambi amechukua pahali petu. Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Isaya 53 aya 6. Amechukua mzigo wa hatia yetu. Atauchukua mzigo kutoka katika mabega yetu yaliyochoka. Atatupatia pumziko. Mzigo wa taabu na huzuni pia ataubeba. Anatualika tumtwike taabu juu yake, kwa maana anatubeba moyoni mwake. Kaka mkubwa wa jamii yetu yuko karibu na kiti cha enzi cha milele. Anaiangalia kila nafsi iliyogeuza uso wake kumwelekea kama Mwokozi. Kwa uzoefu anajua yaliyo madhaifu ya ubinadamu, yaliyo mahitaji yetu, na ilipo nguvu ya majaribu yetu, kwa maana yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Anakuangalia wewe mtoto wa Mungu unayetetemeka. Je, unajaribiwa? Atakuokoa. Je, umedhoofika? Atakutia nguvu. Je, u mjinga? Atakutia maarifa. Je, umejeruhiwa? Atakuponya. Bwana huihesabu idadi ya nyota na bado huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Zaburi 147 aya ya 4 na aya 3. Njooni kwangu, anatuita, bila kujali wasiwasi wako na taabu yako. Weka wazi jambo lako mbele za Bwana. Roho yako itaimarishwa kwa uvumilivu, njia itafunguliwa kwako ili kujiondoa kutoka kwenye aibu na matatizo. Kadiri unavyojitambua kuwa dhaifu na usiyejiweka zaidi, ndivyo utakavyozidi kuwa na nguvu katika nguvu zake. Kadiri mizigo yako inavyozidi kuwa mizito, ndivyo pumziko linavyokuwa la baraka katika kuitupa juu ya mbeba mizigo. Pumziko ambalo Kristo anatoa hutegemea masharti, lakini masharti hayo yamebainishwa wazi. Ni yale ambayo wote wanaweza kuyatimiza. Anatuambia jinsi ambavyo pumziko lake linaweza kupatikana. Mpendwa wa mfuatiliaji, Yesu alisema, jitieni nira yangu. Nira ni kifaa cha huduma. Ng'ombe wanatiwa nira kwa ajili ya kazi, na nira ni ya muhimu sana ili kwamba waweze kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa kielelezo hiki, Kristo anatufundisha kwamba tumeitwa ili kufanya huduma maadamu uhai ungalipo. Tunapaswa kujitia nira yake ili kwamba tuweze kuwa watendakazi pamoja naye. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, mzigo gani ambao sharti ni utue ili kuchukua nira ya utumishi wa Kristo? Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.